Watu wema wanaondoka, wanakufa, wanalala, sio kwa sababu wanastahili. Watu wema wamenyamaza, wachungaji wamenyamaza, manabii wamenyamaza, wainjilisti wapi? Mitume wapi? Mafuta ya upako nayo wapi? Vitambaa vya upako navyo wapi? Tuiokoe Tanzania, tuiokoe Tanzania. Uzima, uwe mwaminifu wakati wa kupinga ubaya, nami nitakupa taji ya uzima. Taji ni kitu ambacho mwanadamu, taji ni kitu ambacho mtu hupewa mara baada ya kupigana, mara baada ya kupambana. E mwanadamu, e mwanangu, naye Yesu atasema ulipinga ubaya, ulipinga dhuluma, ulimpinga yule mtekaji, ulimpinga yule Goliati. Shukuru kwa uzima ulionao na Kristo aliyekulinda. Kama sio Kristo, basi Mungu aliyekulinda. Naomba nianze kwa kukusomea Isaya 58 na ule mstari wa kwanza kabisa. Maandiko anasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Mchungaji, paza sauti, piga kelele, waambie watu ubaya, waambie watu makosa yao kama tarumbeta. Tarumbeta alinyamazi, sauti yake inasikika. E mchungaji, sauti yako isikike. Uliokoka, sauti yako isikike. Mtu wa Mungu, sauti yako isikike. Kubaki kimya haina maana, utapona. Kubaki kimya haina maana, utakuwa salama. Wote tuko katika gari moja, dereva akielekea kushoto, dereva akiwa na spidi kali kwenye kona, hatutapona, hatutapona, hatutapona. Huyu Goliati aliyeko Tanzania, huyu Goliati anayetesa, huyu Goliati asiyejulikana, huyu Goliati asiyejulikana, anayeumiza, anayepoteza, anayeua, anayeteka. Mungu anataka sauti yako. Mungu anataka tokee Daudi atakayempiga Goliati, atakayempiga Goliati. Hebu sikia katika Isaya tena, Isaya ngapi hapa? Isaya 56. Isaya 56 anasema hivi, Isaya 56 na ile 10. Isaya 56:10, naomba nianzie 9. Anasema, enyi hayawani wote wa nyikani njoni mle, enyi hayawani wote wa mwituni. Walinzi wake ni vipofu, walinzi wake ni vipofu, wachungaji ni vipofu, hawa hawaoni, wamenyamaza, walokole wamekuwa ni vipofu, wanadamu wamekuwa ni vipofu, hawaoni. Hebu sikia, wote pia hawana maarifa, hawana hekima, hawana akili, wote ni mbwa bubu. Kazi ya mbwa ni ulinzi, kulinda, kupiga kelele usiku, kupaza sauti. Mwizi akija, mwenye nyumba hatajua kwamba kuna mwizi amekuja kwa sababu ya mbwa anapiga kelele. Wachungaji, sio mwaka wa kubarikiwa, sio mwaka wa kusema mtapata baraka, mtapanda mbegu, mtaoa, mtaolewa, mtakunywa, mtapakwa yale mafuta, bali ni mwaka wa kupaza sauti. Msiwe kama mbwa bubu. Hebu sikia maandiko hapa yanaendelea kuongea, usiwe kama mbwa bubu aliyelala, kazi yake usiku ni kulinda. Liko giza, yuko Goliati katika Tanzania, yuko Goliati, mwanaume Goliati anayeitikisa Tanzania, anaitikisa Tanzania, anaitikisa Tanzania. Hebu sikia, inaendelea kusema, huota ndoto hulala. Mbwa bubu huota ndoto hulala.
Wachungaji wacha Mungu wanaota ndoto wamelala. Sio wakati wa kuota ndoto, sio wakati wa kuota ndoto, sio wakati wa kuota ndoto. Hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wasifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake toka pande zote. Husema, njoni, nitaleta divai na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Sema na kesho itakuwa kama leo. Hey, na kesho wanajua iko, na kesho kutwa wanajua iko, lakini hawajui nguvu ya Goliati, hawajui mipango ya Goliati, wamenyamaza. Maandiko yanasema usiwe kama mbwa bubu, usiangalie faida yako, usiangalie sadaka, usiangalie fungu la kumi, usimwambie mtu panda, panda mbegu. Nyinyi mnaona watu waendelee kupanda mbegu, nyinyi mnaona watu waendelee kutoa mafungu ya kumi, mkinenepa, mkiendelea kupata faida, mkiendelea kula vizuri, kunywa vizuri, kustarehe. Hey, sauti ya Mungu inataka upaze sauti, uongee. Biblia hii, maandiko haya yanasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Uwe mwaminifu wakati wa kupinga ubaya, nami nitakupa taji ya uzima. Taji ni kitu ambacho mwanadamu, taji ni kitu ambacho mtu hupewa mara baada ya kupigana, mara baada ya kupambana. E mwanadamu, e mwanangu, naye Yesu atasema ulipinga ubaya, ulipinga dhuluma, ulimpinga yule mtekaji, ulimpinga yule Goliati kwa sauti yako, kwa kuhamasisha watu watende mema, na kwamba yeyote asiweko wa kutenda ubaya, wa kumwonea mwingine kwa sababu ya vyovyote, kwa sababu ya mali, kwa sababu ya chochote alicho nacho. Geuka mwanadamu, geuka mwanadamu. Hautaondoka na fungu la kumi, hautaondoka na fedha. Wachungaji hamtaondoka na mafungu ya kumi. Mlikuja mna kitu, mtaondoka mna kitu. Tusaidiane. Paza sauti yako kama tarumbeta, piga kelele, waambie watu maovu yao. Na Timotheo wa kwanza 5:20 maandiko yanasema adumuye kutenda uovu, adumuye kutenda mabaya, mkemee mbele ya wote, usiache, ili asirudie na wengine wajifunze. Bwana, watu wema wanaondoka, wanakufa, wanalala, sio kwa sababu wanastahili. Watu wema wamenyamaza, wachungaji wamenyamaza, manabii wamenyamaza, wainjilisti wapi? Mitume wapi? Mafuta ya upako nayo wapi? Vitambaa vya upako navyo wapi? Tuiokoe Tanzania, tuiokoe Tanzania, tuiokoe Tanzania. Paza sauti, paza sauti, sauti ya Mungu, sauti ya Mungu, sauti ya Mungu inakutaka wewe, inakutaka upinge ubaya, inakutaka uongee, inakutaka uamke. Ni yetu sote, ni letu sote, ni yetu sote. Kristo awe pamoja nawe.